Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Paula. Naona sasa hivi Paula yuko busy sana na maisha yake kama kawaida. Yaani sasa hivi yeye hayumbishi tena na maneno ya watu. Yuko busy licha ya kuwa mara ameachwa. Watu walihisi kama vile Paula kwa sababu tetesi ya kwamba kaachwa atakuwa ni mtu ambaye ni mwenye huzuni, atakuwa ni mtu ambaye hana furaha, lakini hii kitu mimi pia inanifanya niwe na wasiwasi ya kwamba huenda hawajaachana, kwa sababu unajua kuachwa mtu ambaye unampenda kabisa na ulikuwa unafikiria kwamba one day tuje tuoane tuwe mke na mume, alafu ghafla tu mmepigana chini. Sidhani kama unaweza kuwa comfortable kiasi hiko kama ilivyo dada yetu huyu Paula, mdogo wetu huyu Paula, umeona. Kwa hiyo itakuwa tu ni kiki msemo wa watu wengi kwa sababu kila kukicha anakuja na mambo mengi. Leo pia amekuja na swala lake lingine. Tunafahamu siku mbili tatu hivi nyuma aliweza kuandika na kusema kwamba amepata passport ya kusafirisha mbwa wake, mambo si mavisa manini, ambao atamtoa Turkey, atamleta Tanzania. Siku atakapofunga chuo anakuja nao, na inasemekana mwezi wa pili anakuja, na akasema kwamba mtakuja kunikoma nyie, mara akawatagi pale kina Kajala na wengine wengine vitu kama vile. Akishanunua mbwa wake akija nao Tanzania mtakubali show, atakuwa na mbwa wake wa kizungu nini, bonge la dogi. Sasa tena kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuomba msaada kwa watu wa Turkey, wamsaidie sehemu gani anaweza kaenda kununua ndege kasuku. Ameweza kuposti ndege hawa, ndege moja safi sana, tundege tu huwa anatupenda sana kiukweli. Kwa hiyo Paula ameulizia, anasema kwamba mimi nawapenda sana hawa ndege sana. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza kana pafahamu ambao anaweza kuwapata hawa ndege, naomba basi anielekeze akanunue ili aweze kuja nao nyumbani. Imeshafanya kizungu, mtoto anapenda sana huyu. Kwa hiyo anakuja na dogi, anakuja pia na ndege hawa, anataka anunue aje nao nyumbani. Kwa kupitia kwa Instagram kwenye story ameweza kuposti hiyo picha akasema kwamba can someone tell me where can I buy this in Turkey? Alafu akasema kwamba I want a parrot, jamani, nahitaji niwapate hawa. Mtu yeyote ambaye anaweza kaniambia ni sehemu gani Turkey anaweza akanisaidia kwenda kununua. Sasa Paula, Paula mdogo wangu, Paula binti yangu, kwa sababu mimi naweza kwa mwanangu kabisa. Paula, unaomba kwenye Insta story. Kwa nini usiulize wanafunzi wenzako wakakuelekeza, au tu ni kwamba sisi tunataka tujue kwamba unataka kununua kasuku au? Kwa sababu ukiangalia followers wako wengi ni wabongo. Yaani ni Watanzania, Kenya, Uganda hivyo, yani East Africa ndo wengi sana. Kwa hiyo unajikuta kama ni followers unao 700,000, basi 657,599 ni Watanzania. Waliobaki labda ndo kuta South Africa ni Asta Turkey. Sasa hujapata mashabiki wa kuomba kuelekeza sehemu ya kwenda kununua hao kasuku. Ungeulizia wanafunzi wenzako wakakuelekeza, ambao ni wenyeji wa kule au Watakei, wanamuulizia huyu, anaenda kumuulizia yule, anamuulizia yule, mpaka unapata sehemu ya kuwapata hao ndege. Lakini uje Instagram uulizie, jamani, eti jamani mnisaidie sehemu ya kwenda kununua hao parrot, inakuwa ni kazi sana. Unachemsha maji kwenye jua ukitegemea tatokota usongee ugali. Unajua ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa tukiachana hiyo pia ya kuuliza ya kuomba mashabiki wamsaidie wapi anaweza kupata hao ndege aina ya kasuku. Pia akaja akaposti picha moja safi kabisa kwa kwenye page zake ya Instagram, picha ambazo kapendeza, yuko poa. Paula kama Paula hana msongo wa mawazo, ndio maana naambia huyu hajaachwa, huyu hajaachwa. Akaja kanena kusema kwamba just a girl with a goals, kwamba mimi ni binti mwenye malengo, mimi ni binti mwenye malengo. Huenda ndio sababu pia kamwacha Rayvanny, huenda ndio sababu iliyopelekea yeye na Rayvanny kupigana chini, kwa sababu anasema kwamba yeye asivyo amekuwa ni binti mwenye malengo, ana focus. Anakuwa anaangalia mbali zaidi. Kwa hiyo mkiwa unamchukulia hivi, anajichukulia hivi. Mkimchukulia poa, yeye anasema okay, wewe nyinyi chukueni poa tu, lakini mimi na malengo yangu. Huenda kwa ndio maana kampiga chini Rayvanny. Sio kwamba just a girl with goals, ni binti fulani mwenye malengo. Hakuishia hapo, akasema kwamba happy really thug. Anafurahi sana kuishi maisha fulani hivi ya kihuni, ya kigangster. Lil, anasema life thug. Maisha fulani ya kihuni kihuni, ya kisela nini, akiwa zake Turkey. Wanakuambia usome binti. Achana na haya mambo ya thug si ni nini nini. Soma. Soma, elimu ifungua maisha, itakusaidia kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo inabidi usome, umfurahishe babako, kwa sababu babako Majani alikuwa anapiga kelele, ukisikia hata kauli zake, interview zake zote anasema kwamba Mimi nilimwambia Kajala, mtoto mtoe mtandaoni asome kwanza. Kwa hiyo babako anafurahi sana kuona unasoma, kwa sababu dadako ambaye ni Patricia yuko zake huko Takei, sorry, yuko Uingereza anasoma, amesema anasoma mambo ya sheria vitu kama vile. Kwa hiyo na wewe inabidi usome kumfurahisha mzee wako, fanya kitu kumfurahisha babako, kumfurahisha mzazi wako. Baba akishafurahi anatoa baraka, baba akishafurahi anakubariki pia uweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo ndo hivyo, jitahidi sana umfurahishe babako. Hakuishia hapo, pia akaja akaandika ujumbe mwingine akasema kwamba a pretty girl with the prettiest smile, kwamba ni mrembo mzuri mwenye tabasamu mzuri pia. Ni msichana mzuri, ni msichana mzuri mwenye tabasamu mzuri pia. Huyu hajaachwa, huyu hajaachwa. Mtu aliachwa kabisa, yani kweli mtu umeachwa alafu kwa na confidence yako unaandika andika maneno mengi hivi jamani, kweli. Pia akaja akasema kwamba very much unbothered. I love myself, najipenda mwenyewe. Tena akaja akasema kwamba I love, anasema kwamba they say they know me, chill, it's just chapter 1, kwamba wanasema wanajua mimi, tulieni, hii ndo kwanza chapter 1. Mkeka kwa kutulia. Kaposti picha nyingi sana hapa Paula leo kaamua kuposti. Akaja akasema nataka posti, akasema kwamba jingo life. Tena akaja akasema kwamba akaposti nyingine na kusema kwamba Lea seen always not seed, kwamba ni adimu sana kuiona lakini utaitambua tu, utaitambua utake usitake. Njita ni binti mwenye malengo, binti mwenye pesa zake, anafikiria kufanya kitu kikubwa sana katika dunia hii. Kwa hiyo anaomba watu wa Turkey msaidie wapo anaweza kwenda kupata ndege aina ya kasuku, aje nao Tanzania. Anawapenda sana ndege, amepoweza kwa posti hiyo ndege, naombeni msaidie wapi anaweza kupata hawa ndege jamani. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuja kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kutia comment yako hapo, kulike na kushare ili kuweza kupata taarifa kwa wakati. Unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe pale, baadaye itatokea alama kengele pia iguse mara moja, unakuwa ume turn on notification. Kwa sisi tunapokupostia tu wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kila wakati, kila siku kupata taarifa zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.